Mimi ndio mwenye uwezo. Nilifikiri kanisa yangu ndio yenye uwezo. Bwana wetu asifiwe sana. Petro akakutana na Bwana kwa namna hiyo. Na kuanzia pale Petro alifahamu Mungu ni nani na madhehebu ni nini. Akatoka. Watu wengi hata sasa ufikiri kanisa yao linasema kweli. Hakuna kanisa linasema kweli. Hili neno ndilo linalosema nini? Kweli. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu atakuja kujifunua kwako. Kama wewe sio mtoto wa Mungu, hautaelewa hata maana ya ushirika hii. Wewe utaona tu ni kanisa, ni jengo, ni kitu cha kawaida. Lakini kuna watu hapa wamefunuliwa. Wakati Bwana wetu alikuwa anatembea Galilaya, akaelekea mtoni kwa ajili ya ubatizo, akakutana na Yohana. Yohana alikuwa amefunuliwa. Akasema, tazameni mwana-kondoo wa Mungu ambaye huondoa dhambi za dunia. Yeye alifunuliwa. Kwa hivyo lazima tufunuliwe. Haya madhehebu hawajafunuliwa neno. Wanafikiri kitabu cha Mungu Biblia ni kitabu cha kuchezewa na mafundisho ya dini yao. Hivyo ndivyo wanavyofikiri. Wanaona mafundisho ya kanisa yao ndio kweli. Wacha niwaambie, maandiko inasema wacha maneno ya kila mtu iwe uongo na langu Mungu liwe nini? Kweli. Bwana wetu asifiwe sana. Kuna wandugu tuliwakuta kule Uganda. Biblia hii mjumbe wetu amesema mara nyingi, mtu akitaka kazi ya shemasi imempasa awe hivi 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 hivi, awe na mke mmoja. Wao wanasema siri zimefunuliwa, sasa hata shemasi anaweza kuoa. Wanachukua kitabu hiki takatifu cha Mungu sio takatifu tena. That is what they are saying. Hiyo ndio kile wanasema. Hii kitabu cha Mungu ambaye ndio kitabu takatifu sio takatifu tena. Mimi nikaona ni roho ya dhehebu, kwa sababu watu wa dhehebu hawaamini Biblia. Hawaamini Biblia hata kidogo. Wanaamini mapokeo yao ya dini yao. Hiyo ndio kwa sababu mnaona hawafanani na neno. Mwanamke amevaa mbaya ni mshiriki. Biblia haijasema mwanamke hawa kiongozi, wamemweka. Mtu ambayo mke wake sio muamini, yeye ni kiongozi kanisani. Unafikiri watu wengine watajifunza nini kwa huyo? Watoto yake hawako kanisani. Unataka watoto ya nani wakae kanisani? Tunafundishwa na mjumbe ya kwamba mchungaji ndio mfano namba moja. Mfano kama ni kukufa kwa jambo lolote ni yeye. Yeye ndiye atatikwa msalaba kwanza. Yeye ndiye ashikwe, awawe. Bwana wetu asifiwe sana. Kama vile mchungaji nani? Yesu. Nani alishikwa na kuuawa? Si ilikuwa ni Yesu, Brother Paul? Yeye ndiye aangikwe msalabani. Kama wewe ni mchungaji, unafikiri ni kazi rahisi? Wewe ndio unatakana uishi neno hili. Wewe ndio unatakana uwe mtetezi halisi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Wewe ndio unatakana ukufie mbele kama vile Kristo alivyokufia mbele. Bwana akaambia nini mitume? Ninawatuma duniani, endeni mkafanya kazi ya kuchunga kondoo wangu. Yeye akaondoka akaenda akawachia huduma tano kanisa. Huduma tano lazima warejeshe watu kwenye neno la Mungu, sio kutoa watu kwenye neno la Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nimesema Biblia inasema nini? Nyinyi wanawake wazee, fundisheni wanawake vijana. Ni maandiko. Kuwa na shughuli wapi? Nyumbani mwao. Ni neno la Mungu. Usiniambie oh, wamesoma, sijui wamefanya. Hiyo ni yako. Wewe fanya vile unaona. Lakini neno hili linasema nini? Kwa nini Paulo akasema hivyo? Paulo akasema najua Hawa wanawake vijana wakitembeleana na kutembeleana ndio wanaleta nini? Fitina. Wamejawa na fitina. Tapata dada anaenda kuongelea mume wake na mwenzake. Wewe ulikufa. Wewe sio mke, wewe ni maiti. Unaongelea mume wako, wewe ni maiti. Wewe ni maiti. Mnajua kuna wanawake ambao wamekufa. Nabii anasema nini? Mwanamke akitoka nje ya ndoa yake amekufa. Unafikiri nabii alisema? Iko kwenye neno. Amekufa. Unaishi na maiti kwa nyumba. That's what the prophet says. Nabii anasema hivyo. Bwana wetu asifiwe sana. Unaishi na maiti kwa nyumba. Maiti. Madhehebu hawaoni hiyo ni kitu. Bwana wetu asifiwe sana. Ni kama tu vile kanisa wakikataa kushika neno, wakikataa kukaa na neno, ni maiti. Sijali mnaimba, sijali mna piano, sijali mna nini katika kanisa lenu, wewe ni mke maiti, kanisa maiti. Yesu hawezi kuishi na kanisa maiti. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa nasema nini? Mungu alitaka kumuonesha Isaya ya kwamba asiweke tumaini lake juu ya mwanadamu.